Mwaka wa fedha 23/24 tumetengewa bajeti ya bilioni 7.5 ambapo tutaenda kutekeleza miradi ya barabara yenye jumla ya kilomita 679, ambapo tutakuwa tunatarajia kuwa na mikataba 28. Sisi kama TARURA tutaendelea kuwasimamia wakandarasi hao tuliowapata wakandarasi 19 kwa awamu ya kwanza kuhakikisha wanamaliza miradi kwa wakati na kwa ubora ulioelekezwa kutokana na mikataba.
Nawapongeza ninyi Wanasongea kwa sababu katika kampuni 17, 14 ni za wazawa hapa. Sasa mmeaminiwa. Kama mmeaminiwa, kuaminiwa ni jambo moja, lakini kuprove huo uaminifu wako ni jambo lingine. Niwaombe mzingatie machache yafuatayo. La kwanza, zingatieni basi weledi, kwa sababu waliokuwa wanachuja walijiaminisha kwamba ninyi kweli mmesoma darasani, mnajua ratio ya kuchanganya kokoto na zege, mnajua nondo za kutumia. Lakini wakati mnajenga tutakuwa hatuko huko. Kwa hiyo wekeni nondo zinazostahili, wekeni kokoto inayostahili iliyothibitishwa, wekeni saruji kwa kiwango kinachostahili. Mkifanya hivyo, mtajenga majina yenu na serikali itaendelea kuamini, na kazi hizi sio za mwaka huu tu, na mwakani zipo, mtapewa tena.
Kikubwa ukiaminiwa unatakiwa uwe uaminifu. Na pili, kazi tunakaguliwa, na naamini watu wa TARURA nao wamepanga vizuri, kwa sababu kuona tatizo lazima mipango mizuri kabla ya kufanya kazi kidogo. Pili, wameongea swala la kuchelewesha kazi. Tunachokiomba kikubwa na serikali waishe kwa pesa, yaani tukifanya kazi waishe pesa, sababu ndio changamoto nyingine, unaweza kukuta umefanya kazi asilimia 60, hela yote imekata, daiwa benki, daiwa wapi. Kwa zile zikikata unakuta serikali hawajakulipa, kwa kazi lazima ichelewe. Ukikuta na mvua, hizi dalili za mvua unaweza kucheleweshwa kwenye mvua, mvua ikiingia, maana kazi zitasimama. Kwa kikubwa sisi wakandarasi tunajitahidi kufanya kazi vizuri, kufanya kazi kwa haraka, na serikali tuiombe iwae iweze kulipa kwa wakati.
Sisi tumejipanga kusimamia kazi hizi zote kuhakikisha kwamba zinakamilika kwa wakati, kwa sababu zitafanyika katika maeneo yetu. Na wewe mwenyewe umesikia kwamba tumetoa rai kwamba wanapofika waripoti kule kwa viongozi wetu katika ngazi ya chini. Sisi kama waheshimiwa madiwani, lakini wenye viti wetu wa mitaa, wenye viti wa vijiji wataenda kusimamia kazi hizo, na wahandisi wetu tutashirikiana nao kazi hizi zikamilike kwa wakati.